Huwezi kukaa bila miwani?
Ndio.
Huwezi.
Kwa muda mrefu.
Huwezi kwa muda mrefu. Kusoma unaweza, lakini kwa mbali unaona unasoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haya inakusumbua, unaumwa kichwa
Hapana.
au unapata shida gani?
Yaani ya macho tu, yaani niki nanili mwanga ukizidi nashindwa kuona vizuri.
Mwanga ukizidi unashindwa kuona vizuri.
Eh.
Mungu akupe macho mapya katika jina la Yesu. Hautotumia miwani labda iwe fashion, lakini mamboni zako nazipa mboni mpya katika jina la Yesu. Pokea uzima ukawe ndani yako. Mzee unaitwa nani? Kimbia na haraka sana leo. Unaitwa nani mzee? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Omari.
Omari.
Eh.
Una ndugu yako yote yuko Chanika?
Ipo eh.
Nani yuko Chanika?
Kule ipo dadangu.
Yuko dada yako?
Eh. Na mwingine yupo hapa nimekuja naye.
Eh?
Kuna mwingine jirani yangu nimekuja naye hapa, dadangu nayo pia.
Jirani yako, dada yako?
Eh, yani kule nakaa na dadangu ambaye ni ndugu, alafu nimekuja na ndugu yangu ambaye ni jirani.
Ni jirani.
Eh.
Nani? Ni wewe.
Huyu hapa bwana
Unaitwa nani?
Omari.
2017 ulikuwa unafanya shughuli gani?
2017 nilikuwa katika kazi ya ufundi.
Kazi ya ufundi.
Eh.
Sogea, njoo nikusaidie. Ulikuwa na mke?
Nilikuwa na mke.
Yuko wapi?
Ashafariki.
Mke wako kashafariki.
Eh.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alipata stroke.
Stroke. Na wewe?
Na mimi nimepata stroke pia.
Mke wako amefariki. Alipata stroke.
Eh.
Na wewe? Stroke.
Baada ya kumzika tu tumekaa miezi miwili anafariki.
Baada ya kuumwa stroke
Baada ya kufariki kumzika mimi nimekaa miezi miwili nikapata.
miezi miwili, na wewe umepigwa. Mke wako amezika wapi?
Sasa kuna sehemu moja kunaitwa Mbagala huko.
Mbagala.
Eh.
Akakuachia watoto wawili wadogo.
Wawili wakubwa.
Wana umri gani?
Mtoto.
Hao watoto wana umri gani?
Wakubwa wengine ndio washaolewa.
Wengine washaolewa.
Mmoja kashaolewa.
Mmoja kashaolewa.
Eh.
Pole sana.
Asante sana.
Umekaa pale.
Eh.
Hili ni jambo lisito kumwambia mtu ambaye bado yuko hai.
Ndio.
Lakini ninakwambia kwa sababu umekuja hapa,
Ndio.
ninahamisha mauti kutoka kwako.
Ndio.
Una wajomba ngapi?
Na nyumba moja tu.
Mjomba, una wajomba ngapi?
Wajomba wapo kama wanne. Ila mmoja kashafariki. Ambaye ndio baba mmoja mama mmoja.
Ashafariki.
Eh.
Sasa kuna kitu nakitoa kwako, kuna mali nakipeleka, lakini kwa upande wa mama yako.
Ndio. Sawa. Sawa.
Nakupa siku hizi 3.
Siku mbili tatu. Sawa.
Kitu kilicho ndani yako nakihamisha nakipeleka kule, na kile kwake hakitokaa muda mrefu,
Sawa. Ndio. Sawa.
kwa sababu mauti inayofuata wewe ndio unawindwa.
Sawa.
Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Unawindwa vibaya mno.
Sawa sawa. Sawa, nimekuelewa.
Shabani unamjua?
Shabani?
Yes.
Pale na Shabani wengi, na Shabani kama watatu hivi.
Una Shabani kama watatu.
Eh.
Shabani ndo muongelea mimi, ananyoa kipala.
Ana?
Anatoa nywele zote kichwani.
Sijajua kwa upande gani wa familia au kazini.
Sema Bwana Yesu, nahitaji unitetee. Wakati naomba kunaona kuna radi ilikuwa inatokea hapa. Mateso ndani yako nairudisha upande wa mama yako. Kwa sababu sio mmoja, lakini mmoja ndio akafundishwa adabu. Yule litakalompata ndio huyo huyo. Panda madhabahu. Panda tuna viatu. Wewe panda. Upande gani hauna nguvu huo? Hauna nguvu. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua juu kabisa. Usiogope. Nyanyua. Shusha. Nyanyua. Shusha. Nyanyua. Shusha. Nyanyua mguu wako. Nyanyua. Usiogope, usiogope, wewe usiogope. Nyanyua tu. Wewe usiogope. Hapa unapata balance zote. Sogea. Sio unataka balance, utapata balance zote hapa. Usiogope. Usiogope. Pes! Nyanyua tena. Shusha. Fanya hivi. Sio hivi, sio hivi. Hivi nyanyua. Hiyo usifanye hivi. Nyanyua hivi, hivi, hivi. Usiogope. Nyanyua. Usiogope. Nyanyua. Usiogope. Nyanyua. Usiogope. Naomba mkono wako wa kushoto, nyanyua hivi. Kaza, kaza, kaza mkono. Kapiga kofi hapo. Kila walioharibu maisha yako wakaharibike miaka mia kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi na vigelegele. Pe Yesu makofi na vigelegele. Bwana unaomba nyosheni mikono juu. Unaitwa nani?
Rose.